Inasema kulikuwa na mtu anaitwa Zakayo. Huyu Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru na alikuwa ni mtu tajiri sana. Zakayo alikuwa ni tajiri lakini ni mtoza ushuru. Na huyu Zakayo alikuwa anataka kumwona Yesu. Maono ya Zakayo ni kutaka kumwona Yesu. Lakini Biblia inasema huyu Zakayo alikuwa ni mfupi wa kimo, na aliposikia Yesu yuko, akaenda mahali Yesu yupo, akakuta umati mkubwa uko pale. Kulikuwa na umati mkubwa, na yeye Zakayo anataka kumwona Yesu, lakini kuna umati mkubwa. Anataka kumwona Yesu, kuna umati mkubwa, na ndani ya ule umati kuna watu warefu na ni watu wengi, na yeye ni mfupi, anashindwa kumwona Yesu. Biblia inasema huyu Zakayo akapanda juu ya mkuyu, akapanda juu ya mkuyu ili amwone Yesu. Kuna kitu nimekipenda ndani ya Zakayo. Zakayo alikuwa ni mfupi wa kimo, lakini Zakayo alikuwa na lengo, alikuwa na nia. Zakayo nia yake, Zakayo malengo yake ni kumwona Yesu, lakini kuna umati mkubwa. Inawezekana umati ulikuwa ni kizuizi mbele ya Zakayo asimwone Yesu, lakini hata yeye ni mfupi wa kimo, anajiangalia, siwezi kumwona Yesu, kimo changu ni mfupi, siwezi kumwona Yesu. Pamoja alikuwa ni mfupi wa kimo, kifupi wa kimo ulikuwa ni kizuizi mbele ya Zakayo, lakini atukuzwe Mungu kwamba Zakayo pamoja alikuwa ni udhaifu wa kimo, lakini hakuacha kumtafuta Yesu.
Amen.
Pamoja alikuwa ni mfupi, hakukata tamaa. Inawezekana kuna kitu ambacho kwako ni udhaifu, kwako ni tatizo, kwako ni changamoto. Habari njema niko nayo, pamoja na hiyo changamoto akisikizuia usimwone Yesu.
Amen.
Pamoja kuna kizuizi hakitakuzuia usimwone Yesu.
Yes. Amen.
Zakayo alikuwa ni mfupi wa kimo, lakini alitaka kumwona Yesu. Haijalishi uko na udhaifu kiasi gani, huo udhaifu usizuie wewe kumwona Yesu.
Amen.
Haijalishi upo kwenye hali gani, haijalishi upo kwenye maisha yapi, maisha unayoyaishi yasisababishe wewe usimwone Yesu. Lengo la Zakayo ni kumwona Yesu. Haijalishi changamoto gani unapitia nayo ndani, hiyo changamoto isizuie lengo lako. Nami nainua mkono juu, ninatangaza kila changamoto ambayo shetani anaitumia usione baraka, leo hiyo changamoto itamalizika. Ufupi wa kimo ulikuwa ni changamoto kwa Zakayo, lakini ule ufupi haukusababisha Zakayo asimuone Yesu. Nisikilize nikwambie, usidili na changamoto yako, dili na maono uliyobeba.
Amen.
Maana yale maono uliyobeba yatakufanya kuwa na bidii ya kuhakikisha unatimiza malengo yako.
Amen.
Siku zote utakapokuwa na maono, maono ulionayo yatasababisha ndani yako uwe na bidii ya kuhakikisha unatimiza yale malengo. Kama uko na malengo na hauna bidii, hauwezi timiza malengo. Nikiona bidii yako nitajua malengo uko nayo. Bidii ya Zakayo alihakikisha anamwona Yesu. Aliona yeye ni mfupi na ni umati ni mkubwa, lakini akawa na bidii ya kuhakikisha anamuona Yesu. Hakikisha malengo yako yanatengeneza bidii ndani ili kufikia hatima. Kama una malengo ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, kuwa na bidii na kazi. Kama una malengo ya kufanikiwa, acha usingizi, fanya kazi kwa bidii, jitume, heshimu watu, heshimu kazi, amini unachokifanya, kuwa mtu wa maombi, tolea Mungu, utafanikiwa.
Amen.
Zakayo alikuwa ni mfupi wa kimo, lakini maono yake ni marefu kuliko kimo chake.
Amen.
Lazima unataka kuendelea kwenye maisha yako, lazima uwe na maono makubwa.
Amen.
Kama una maono makubwa, utafanikiwa vikubwa.
Yes. Amen.
Kiwango cha kufika kwako itategemea kiwango cha maono yako, maana jinsi aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Amen. Yes.
Unaona vipi, utafanikiwaje?
Amen.
Kwa hiyo kiwango cha kuona kwako ni kiwango cha kufanikiwa kwako. Ndio maana Mungu akamwambia Ibrahimu, inua sasa macho yako, kule unapopaona ndipo nikupako. Kwa kiwango cha kuona Ibrahimu ndipo kiwango cha kupata kwake.
Amen.
Kiwango cha kuona kwako ndiko kiwango cha kupata.
Amen.
Kwa hiyo kataa kuona kikawaida, ona kikubwa, uone kiutu uzima. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo nabadilisha kuona kwangu, nifanikiwe.
Amen. Kwa jina la Yesu, kuanzia leo nabadilisha kuona kwangu nifanikiwe. Amen. Amen.
Lazima uwe na maono, lazima uwe na lengo, na usikubali kitu chochote kiharibu lengo lako kwa gharama lolote. Hakikisha unasimamia lengo lilonalo, maana lengo lilonalo ndio ufunguo wa maisha yako. Ukipoteza lengo, umepoteza mafanikio. Ukipoteza lengo, umepoteza hatima. Biblia inasema pasipo maono taifa huangamia. Siri ya kuangamia ni kukosa maono. Kama una maono, simamia maono. Maono yamebeba uhai, maono yamebeba heshima, maono yamebeba kibali. Kama unataka kuheshimika, tuambie maono yako. Unaishije maono yako? Ukituonesha maono yako, tunaona heshima yako. Inua mikono juu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu,
Inua vizuri juu, sema kwa jina la Yesu, nitasimamia maono yangu.
kwa jina la Yesu, nitasimamia
Kila roho ya kuzuia maono yangu haitatokea kwa jina la Yesu.
roho ya kuzuia maono yangu haitatokea. Amen.
Huyu Zakayo maono yake ni kumwona Yesu. Zakayo maono yake ni kumwona Yesu. Haijalishi ni nini, anasema maono yangu ni kumwona Yesu. Hata kama ni mfupi, maono yangu ni kumwona Yesu. Hata kama ni masikini, kama maono yako ni kuwa tajiri, utakuwa tajiri tu. Hata kama una elimu, hata kama hujasoma, kama maombi yako ni kufanikiwa, utafanikiwa.
Amen.
Kitu kinachoweza kusaidia mtu hata unapokuja kanisani ni kusimamia maono yako. Umekuja hapa, maono yako ni nini? Utaona kile kilichokuleta hapa, utaona kile unachotaka kukiona. Ukitaka kuona ufupi, utaona ufupi. Ukitaka kuona urefu, utaona urefu.
Yes.
Ukitaka kuona uzuri, utaona uzuri.
Amen.
Ukitaka kuona chuki, utaona chuki.
Yes.
Ukitaka kuona upendo, utaona upendo. Ukitaka kumwona Yesu, utamwona Yesu. Utaona kile unachotaka kuona. Zakayo akafika pale akasema, niko hapa sio kuangalia warefu, sio kuangalia wafupi, nimekuja hapa ili nimuone Yesu. Nisikilize ndugu yangu, kama unakuja kanisani ili kumuona Mungu, utamuona Mungu. Ukija kanisani ili kutafuta umbea, utapata umbea. Ukija kanisani ili kutafuta rafiki, utapata rafiki. Utapata kile unachokitafuta.
Amen.
Utaona kile unachotaka kuona.
Yes.
Zakayo akasema, ninataka kumuona Yesu.
Yes.
Kwa hiyo ile kutaka kumuona Yesu, maono yake yakamtengenezea njia ni namna gani amuone Yesu. Kama una maono, sifa ya kwanza ya maono ni kukutengenezea njia.
Amen. Amen.
Maono ambayo yakutengenezea njia, hiyo ni ndoto, toka kwenye usingizi.
Yes.
Maono lazima yakutengenezea njia ni namna gani ya kutimiza maono yako.
Amen.
Maono ya Zakayo ni kumwona Yesu. Alipojiona ni mfupi, hawezi muona Yesu, Katikati ya warefu. Maono ya Zakayo yakamwonyesha mkuyu, akapanda juu ya mkuyu. Maono yanafunguaga macho. Maombi yangu na dua, maono yako ya kufungulia macho, maono yako ya kufungulia macho, ya kuonesha njia ambayo wengine hawajaiona.
Amen.
Wengi walikuwa pale kwenye mkutano, wengi walikuwa pale kwenye mkutano, lakini hawakuona mkuyu, ila Zakayo akaona mkuyu. Nisikilize nikwambie, lengo lako likuoneshe njia ambayo wengine hawajaiona.
Amen. Amen.
Sema kwa jina la Yesu, maono niko nayo yanipatie njia ambayo wengine hawajaiona.
Kwa jina la Yesu. Maono niko nayo yanipatie njia ambayo wengine hawajaiona.
Siku zote ukishakuwa na maono, maono yanakufungua macho, yanakuonesha njia ambayo wengine hawajaiona. Biblia inasema mwanamke mmoja alikuwa anatokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Biblia inasema aliposikia habari za Yesu akasema ndani yake, nikiligusa pindo lake nitapona.
Yes. Yes.
Wengi walikuwa wamemzingira Yesu, walikuwa na matatizo yao, walikuwa na shida zao, lakini hawakuwa na maono. Yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu alikuwa na shida na alikuwa na maono.
Yes.
Akasema ndani yake, nikiligusa pindo la vazi nitapona. Wengi waliona mpaka Yesu aweke mkono, lakini yule mwanamke maono yakafungua macho, yakasema sitawekewa mkono kama wengine, wala mimi sitasubiri Yesu aje ndani ya nyumbani kwangu kama wengine, mimi nitagusa pindo.
Yes.
Maono yakamuonesha kwamba pindo la Yesu inaweza kausha damu, sio mpaka akuwekee mkono, sio mpaka afunge na kuomba kwa ajili yako.
Yes. Yes.
Pindo lita
I receive power.
Maono ya mwanamke yakafungua macho, akaona njia ambayo wengine hawajaiona. Ninatabiri juu ya watu 15 walioingia ndani ya ibada hii, huu mwezi kabla hujakatika, maono yako ya kufungulia njia ambayo wengine hawajaiona, maombi yako ya kukutanisha na baraka ambayo wengine hawajaiona. Inua mikono, sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Sifa ya maono, maono ulionayo, lengo ulilonalo huwa linafunguaga njia. Maono ya Zakayo ni kutaka kumwona Yesu. Hiyo ndo maono. Kulikuwa na vitu vinne ndani ya Zakayo. Sifa ya kwanza ya Zakayo, alikuwa ni mtu mwenye akili sana. Akili sio kujibu maswali ya darasani. Akili ni kuwa na uwezo wa kujibu maswali ya maisha. Ukiweza kujibu maswali ya maisha, wewe una akili. Kuna watu wengi ambao walikuwa na akili ya kujibu maswali ya masomo, lakini wameshindwa kujibu maswali ya maisha. Maombi yangu na dua, Mungu afungue akili yako, uwe na uwezo wa kujibu maswali ya maisha, uwe na uwezo wa kujibu maswali ya maisha.
Amen. Amen. Amen.
Akili ni uwezo wa kufikiria tofauti na wengine. Akili ya Zakayo ilimwezesha kufikiria tofauti na wengine. Watu wengi walikuwa pale, lakini hawakuwa na akili ya kufikiria ya kupanda juu ya mkuyu. Wao waliuona mti kama mti, lakini hawakuona kama huu mti unaweza kunisaidia kumwona Yesu. Lazima uwe na akili ya kufikiria tofauti na wengine kwenye mazingira uliopo, ili ufikirie upate fursa ziweze kukufanikisha.
Amen.
Lazima unapopata nafasi mahali popote, tumia akili ya kukufanya ufikirie tofauti na mtu mwingine, ufanikiwe kutokana na fursa zilizopo kwenye eneo uliopo. Sema amen.
Amen.
Alikuwa na akili kiasi cha kwamba akawa anafikiria tofauti na wengine, mpaka akapewa nafasi ambayo hapana mtu yote aliipata. Zakayo alikuwa ni mwizi na Na akili yake ya wizi, Zakayo akapata nafasi ya kuwa mkuu wa watoza ushuru. Na alipokuwa mkuu wa watoza ushuru akawatumikia Warumi. Warumi wakumweka Zakayo pale kwa sababu tu ya vyeti. Zakayo alikuwa na akili, wakaona akili ya Zakayo tukiitumia tutaendelea.
Yes.
Zakayo akawaambia wale watu, kila yeyote ambaye nilimuibia nitamrudishia mara mbili. Manake Zakayo wakati anaiba hakuwa anakula.
Yes.
Zakayo wakati anaiba alikuwa anaweka, anazidisha.
Amen.
Tatizo lako unakosa kuwa na akili. Unapata 10,000 leo, yote unaenda kula chipsi mayai, yote umemaliza yote bila kuwa na akili, na bado unakuja pale, baba naomba uniombee, nikishika hela hazikai. Unafanya nini? Aya, umeshika. Nilishika 100,000. Aya, ulifanyia nini? Nilivyokamata ile 100,000 baba, nikaenda nikanunua kilo 5 za nyama nikaweka ndani. Nikanunua nikaweka, nikanunua nguo mpya baba. Hela yote imeisha mimi bila kujua. Na ni mwizi wa fungu la 10, acha iishi.
Amen.
Hauna akili. Ulishindwa kuweka hata kabajeti kadogo. We yote unaiweka tumboni. Tumbo alirizikage hata siku moja. Wewe unakula tu. Weka akiba. Jifunze kuweka akiba. Jifunze kuweka mipango. Jifunze kuweka mikakati mizuri. Mtu mwenye maono ni mtu mwenye mikakati mizuri. Mtu yoyote ambaye hawezi kuzidisha, huyo ni mtu ambaye hana maendeleo.
Yes.
Mtu yoyote mwenye akili ni mtu ambaye anapenda kuona anaendelea kila leo.
Amen.
Unapiga hatua kila. Jifunze kuweka akiba. Kuna wakati mwingine kukufa kwenye nyumba za kupanga sio kurogwa, ni kwa sababu haukuweka akiba.
Amen.
Nakwambia ukweli, haujui kuweka akiba. Sasa hivi ungekuwa umeshajenga, sasa hivi ungeshakuwa hata na kiwanja chako, umeanza ka ujenzi. Wewe umepata hela unasema sitajenga, duniani tunapita, siwezi kujenga kwenye njia. Haya, na sisi tutakupangishia. Weka akiba, ufanye maendeleo, usiache watoto kwenye mateso, usiache watoto kwenye laana ambayo unaisababisha mwenyewe. Weka akiba. Umepata ka pension sasa hivi ndio unaanza kula kula na vibinti hivi vitoto vya 2000. Mzee, utakufa haraka.
Amen.
Eka maendeleo nyumbani, acha anasa. Mtu anafanikiwa ni yule anayejua kuweka mikakati mizuri ya mipango yake.
Amen.
Na mtu mwenye akili aishi maisha ya kuigaiga. Acha kuigaiga.
Yes.
Acha kuigaiga.
Amen.
Jikune mahali mkono wako unafika. Usilazimishe vitu.
Amen.
Wewe kula unachokiweza.
Amen.
Vaa levo yako.
Amen.
Lala levo yako.
Amen.
Kula levo yako.
Amen.
Kaa kwenye usiige.
Amen.
Kila mtu anatembea na mwendo wake.
Yes.
Usiige spidi ya mtu.
Amen.
Maono ndio atakupatia ni mwendo upi utembee nao.
Amen.
Maono ndio atakupatia aina gani ya spidi ya kutembea nayo.
Amen.
Kuna watu wengine wana mbio kwa sababu hawana kitu cha kupoteza.
Yes.
Kuna wengine hawana mbio kwa sababu wanajijua sisi hatuna, miguu yetu inatuuma.
Yes.
Na wengine pia hawana mbio kwa sababu wanaogopa wana vitu vya thamani watavipoteza.
Amen.
Usitake kukimbia na kila mtu.
Yes.
Tembea kwa levo yako.
Amen.
Sio kwa sababu unaona fulani amenunua nguo fulani ya gharama na wewe hauna hiyo hela, mpaka unaingia hadi kwenye vitu vingine vya ajabu. Sasa hivi tunaona mashoga ni wengi. Hata nifunguke. Tamaa. Tamaa, sema nakataa tamaa.
Nakataa tamaa.
Mashoga ni wengi. Vijana wanaharibikiwa sasa hivi kwa sababu ya tamaa. Jikune unapoweza, ambapo mkono wako unafika.
Amen. Amen.
Ingia mahali ambapo unaweza. Kama sasa ni level ya ugali maharage, wewe vumilia tu ugali na maharage. Vumilia hapo, usilazimishe, rizika nao.
Amen.
Amen. Lakini kama ushatoka kwenye hizo level usirudi. Hakuna mtu aliyetoka Misri akarudi tena.
Amen.
Acha kuiga, usiige maisha ya watu ya mitandaoni, Usiige, linda maono yako. Acha kuiga mambo ya mitandaoni, acha kuiga, ishi kulingana na uwezo wako na maisha yako.
Amen. Amen.
Linda maono yako.
Amen.
Samaki anayefumba kinywa chake anaswi na ndoano ya Petro.
Yes. Amen. Amen.
Jeke limitation. Kuna, ngoja nikwambie kitu. Asilimia kubwa ya watu waliofanikiwa kiuchumi ni watu ambao kadiri uchumi wao unabadilika, maisha yao yalibaki kuwa yale yale.
Yes.
Sijui umenielewa?
Amen. Amen.
Kuna watu leo ukipata milioni 1 utabadilisha aina ya chumba cha kulala, utabadilisha aina ya chakula unachokula kwa sababu ya milioni 1 uliyoipata leo.
Yes.
Lakini ukitaka uimaintain, baki kwenye level ile ile, standard ile ile.
Amen.
Kwa kuwa umepata, umeanza kulipwa milioni 1 leo, unasema sili tena mimi chakula cha 5,000, naenda kula chakula cha 20,000 per day.
Amen.
Finally uzeeni.
Amen.
Finally nini?
Uzeni.
Utamtafuta mchawi nani na hamna mchawi? Ni mchawi ni wewe binafsi kwa maisha yako.
Yes.
Mimi nitakuwa shahidi, nitasema nilikuambia. Vitu vyote unavyoviona vikubwa havijajengwa kwa makubwa, vimejengwa kwa kidogo
Kidogo.
kidogo. 2,000 ni ndogo ukiwa nayo, lakini ukiwa hauna ni kubwa.
Yes. Amen.
Ni ndogo ukiwa nayo, ukiwa hauna ni kubwa.
Yes.
Itunze.
Amen.
Amen. Akili ni kutaka kuongezewa kitu kipya kila siku. Sifa ya akili ni kutaka kuongezewa kitu kila siku. Mtu yeyote mwenye akili huwa anapenda kuongezeka kitu kipya kila siku. Ni mtu mwenye kupenda kujifunza kitu kipya kila siku. Mtu mwenye akili huwa anatamani kuona ongezeko la mambo mapya kila siku. Zakayo alikuwa ni mtu mwenye akili. Kwa nini? Zakayo tayari Biblia inasema pale, Zakayo alikuwa ni mtu tajiri. Zakayo tayari ana pesa. Zakayo tayari ana kila kitu, ana utajiri.
Yes.
Lakini Biblia inasema Zakayo alitaka kumwona Yesu.
Aha. Yes.
Pamoja Zakayo ana pesa, lakini pesa hazikumzuia Zakayo asimuone Yesu.
Aha.
Zakayo alitaka kuongeza kitu kipya ambacho ni Yesu kwenye maisha yako.
Yes. Amen.
Usipende kuridhika na kile kile ulicho nacho.
Amen.
Penda kuongezeka kila leo.
Amen.
Maombi yangu na dua, ongezeka kiuchumi. Mungu aweke kiu ndani yako ya kuongezeka kiuchumi.
Amen. Amen.
Mungu aweke kiu ndani yako ya kuongezeka kimaarifa.
Yes. Amen.
Mungu aweke kiu ndani yako ya kuona mabadiliko kila leo.
Yes. Amen. Napokea.
Zakayo alikuwa na pesa, lakini hakuridhika kwa pesa yuko nazo, lakini alitaka na yeye amuone Yesu. Ukitaka kujua mtu mwenye akili, sifa ya kwanza, anapenda kutafuta Mungu. Lakini wajifikiri hauna hela, hauna chochote, hoe hae, pakupakavu tia mchuzi, na bado hutaki kutafuta Mungu. Wakati wenye hela wanahangaika kutafuta Mungu, wanaacha ofisi zao, wanaacha kila kitu chao, wanahangaika kutafuta Mungu.
Yes. Amen.
Zakayo ana hela, ana kila kitu, na bado anapambana muone Yesu. Anadiriki kupanda hadi juu ya mkuyu. Mtu mwenye heshima yake yuko tayari kupanda juu ya mkuyu, yuko tayari kudhalilika akiwa juu ya mkuyu, lakini amuone Yesu. Yesu anapenda watu wanaompenda.
Amen.
Anasema nawapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii, ndio nitakaoonekania.
Amen. Amen.
Bali wewe unatakiwa uwe na bidii zaidi ya Zakayo.
Amen.
Mungu anakuonesha mfano asilia, mtu mwenye kila kitu, tajiri. Na Biblia inasema Zakayo alikuwa tajiri, na hata Yesu alipoenda nyumbani kwake akakuta kila kitu tayari. Mtu tajiri, kila kitu kinakuwa tayari.
Lakini angalia, anagharamika kumtafuta Yesu. Zakayo akiwa juu ya mkuyu, Yesu anamwambia leo wokovu umeingia nyumbani kwako. Yuko juu ya mkuyu, rikaya bashaka tarabako.
Amen. I receive.
Zakayo yuko juu ya mkuyu, Yesu anamwambia wokovu umeingia nyumbani kwako.
My God.
Juu ya mkuyu, akiwa juu ya mkuyu, aibu yake kila mtu anaiona, na anamwambia wokovu umeingia nyumbani kwako. Nisikilize nikwambie, Yesu hawezi kukwambia wokovu umeingia nyumbani kwako kama hamna aibu iliyoingia nyumbani.
Yes.
Kama bado hujapata aibu, bado hujapata wokovu.
Amen.
Narudia tena, kama hujaaibika kwa ajili ya Kristo, ndugu yangu, bado wokovu hujaingia ndani yako kwa ajili ya Kristo.
Yes. Amen.
Kama hujawahi dhalilika kwa ajili ya Kristo, una haki ya kurelax.
Aha.
Una haki.
Yes.
Una haki ya kurelax. Una haki. Kama hujawahi kuaibika kwa ajili ya Kristo, una haki ya kuomba hivyo unavyoomba. Una haki ya kutoa hivyo unavyotoa.
Yes.
Una haki ya kutembea na Mungu kama hivyo.
Mm-hmm.
Lakini kuna wale ambao saa hii wanaonekanaga ni vichaa wa Mungu kwa sababu walishadhalilika sana. Wako tayari kufanya chochote kwa ajili ya Mungu.
Amen.
Daudi yuko tayari kucheza nguo zake zishuke kwa ajili ya Mungu.
Amen. Amen.
Yuko tayari kwa ajili ya kila kitu kwa ajili ya Kristo.
Amen.
Sijui wao watasema nini, lakini kwa ajili ya Kristo acha nifanye. Maana ninajua wapi amenitoa.
Amen. Yes.
Kama hujakaa ndani ya shimo la uharibifu, una haki.
Kabisa.
Una haki.
Amen.
Kuna vitu havipatikanagi hivi mpaka aibu ionekane.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema anatoa watu jaani,
Yes.
kwenye matope, mavumbini, anawaketisha pamoja na mafalme.
My God. My God. Amen.
Kama hauna vumbi, sahau wafalme.
Kabisa.
Kama hauna mavumbi, sahau wafalme.
Mafundisho.
Kama hauna mavumbi, sahau mafalme. Ndio maana nataka niongee na mtu mmoja ambaye saa hii upo kwenye majira ambayo umepakwa mavumbi, upo kwenye majira ya kuchafuka kiuchumi, umechafuka sana kiafya, umechafuka sana mtaani, aibu ni sana, umeumwa mpaka harufu inatoka, kila mtu hataki kukaa na wewe kwa sababu ya harufu yako, umechafuka sana.
Yes. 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 My God.
Nisikilize, heshima inakuja baada ya harufu.
Amen.
Heshima inakuja baada ya harufu. Yaani kuna vipindi ambavyo havikimbiwagi, vipindi vya kuonewa aibu, vipindi vya kudhalilishwa, vipindi vya kuachwa peke yako, vipindi vya kupewa silesi moja ya mkate na kiriba kimoja cha maji.
Yes. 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 Yes.
Hicho ni kipindi ambacho hakirukwagu hicho,
Yes. Amen.
lakini ni kipindi cha darasa ya kimungu.
Amen.
Ukivuka hicho kipindi utakula matunda ya baraka.
Aha. Amen.
Zakayo alikuwa ni tajiri, lakini akamtafuta Yesu.
Amen.
Zakayo alikuwa na pesa, akamtafuta Mungu.
Yes.
Unaweza ukawa na pesa, lakini usiache kumtafuta Mungu. Unaweza ukawa ni mtu fulani kwenye nafasi fulani, hiyo nafasi isikunyime kutafuta Mungu. Nafasi ulionayo isikupe kiburi ukasahau Mungu.
Uh-huh.
Hiyo nafasi haijakupa pumzi, pumzi ni ya Mungu.
Yes. Amen.
Hauwezi kutumika kwenye hiyo nafasi bila Mungu.
Amen.
Tumia hiyo nafasi. Nafasi yoyote ukiona inakunyima kumtafuta Mungu, hiyo sio nafasi aliyokupa Mungu, ni shetani anakugombanisha wewe na Mungu.
Yes. Uh-huh.
Kazi yoyote unaona inakunyima muda wa kutafuta Mungu, sio kazi ya Mungu.
Yes.
Narudia tena, sio kazi ya Mungu. Uko busy mpaka Jumapili, uko busy? Hapana, ni kazi ya shetani. Kuwa angalisho. Mungu hawezi kukuacha haraka, anakuacha taratibu, taratibu, taratibu.
Yes.
Na kuombea kwa Mungu, na kuombea kwa Mungu. Ufunuo kitabu kinasema, uko wapi ule upendo wako wa kwanza? Urudishe upendo wako wa kwanza. Kanisa, rudishe upendo wako wa kwanza.
Yes.
Hakuna biashara inaweza kukutenga na Mungu hata siku moja. Na unataka Mungu aiinue na hauna muda nayo, na hauna muda na Mungu.
Uh-huh.
Never. Hakuna. Zakayo alikuwa ni tajiri, lakini akatafuta Mungu. Kila tajiri tafuta Mungu.
Uh-huh. Yes.
Kila kiongozi tafuta Mungu.
Uh-huh. Amen.
Hakuna utajiri bila Yesu.
Amen.
Hakuna kuinuliwa bila Yesu.
Amen.
Mtafute Yesu.
Amen.
Amen.